Una wataalamu ambao wameteuliwa kisheria, taratibu na kanuni kuwa wasimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo ni vema tukaepuka kuingilia majukumu ya wasimamizi wa uchaguzi. Baadhi ya mikoa, baadhi ya maeneo yameonyesha dosari hizo. Wako madiwani au viongozi wengine wa serikali ambao waliingilia na kuanza kusemea juu ya uchaguzi, kitu ambacho sio sahihi. Ni makosa kuonekana diwani yeye ndo anasema kuhusu uchaguzi kwamba bwana, niambie wewe msimamizi wa uchaguzi hapa mmesimamia, umeandikisha watu wangapi? Lile eneo sio la kwako diwani. Kazi yako diwani ni kuhamasisha, kuhakikisha watu wamekwenda kufanya nini? Kujiandikisha. Lakini jukumu la sasa, na hili ni la kwetu sisi sote, kwa maana ya madiwani, Mheshimiwa mkuu wa wilaya kama kamisaa wa chama, kuhimiza na kuhakikisha asilimia 94 ya wananchi ambao wamejiandikisha kwenda kupiga kura kwenye vituo vyetu ambavyo tulikuwa awali 213, na sasa vinaongezeka vituo vya kwenda kupiga kura vitakuwa 500 kama na 63 vituo vya kwenda kupigia kura. Wajibu wetu, tulijiandikisha kwa siku 10 tukapata asilimia 94, lakini sasa kwenye kwenda kupiga kura tuna masaa 8 ya kupiga kura, saa 2 asubuhi mpaka saa 10 kamili. Lengo kubwa ni kuhakikisha watakaopiga kura wanashabihiana na waliojiandikisha kupiga kura. Tusipofanya hivyo, tutakuwa tumepoteza uelekeo. Maana yake tuna kazi kubwa, waheshimiwa madiwani, ya kuhakikisha kwenye mitaa yetu watu waliojiandikisha wanakwenda kupiga kura wote kama inawezekana, na ikishindikana, basi jitahidi angalau asilimia 75 ya waliojiandikisha wanakwenda kupiga kura. Wakati huu ni wakati ambao wa kuhakikisha tunawatangaza vizuri viongozi wetu ambao sasa wanakwenda kuchukua fomu na wako tayari kuhakikisha wanaitumikia serikali yao katika mitaa yetu, kwa sababu hao ndio wanaenda kujenga msingi wa maendeleo kwenye mitaa. Hivyo ni vyema sasa madiwani, wakuu wa idara zote pamoja na halmashauri kwa ujumla ya jiji tunashirikiana kuhakikisha uchaguzi huu unakwenda salama. Na mjue Mbeya inatazamwa tofauti na maeneo mengine. Kwa hiyo mkuu wa wilaya alichosema, kwa sababu tunatazama tofauti, lazima tuhakikishe kwamba Mbeya inakuwa salama kwenye uchaguzi. Kwa upande wa ulinzi na usalama, wako vizuri kuhakikisha uchaguzi wetu unakwenda salama. Kwa hiyo tuwaombe kushirikiana kuhakikisha uchaguzi unapita bila kuwa na matatizo. Jambo la tatu ambalo Mheshimiwa mkuu wa wilaya amenitaka niliseme ni kwamba sisi sote kwa sasa lengo kubwa ni kuhakikisha tarehe 27 kila mmoja anapata taarifa. Mheshimiwa Meya na watu wako, tuna kazi kubwa ya kuhamasisha, kwa sababu Watanzania wengi akishajiandikisha anafikiri amemaliza, anaweza asiende kupiga kura, kama ilivyokuwa kwenye uandikishaji. Siku za kwanza watu wameenda kwa kusuasua. Tulipoongeza jitihada za kuwahimiza kwenda kujiandikisha, ndio watu walikuwa wanatoka na kwenda kujiandikisha. Kwa sasa ni vema kuanzia sasa wimbo mkubwa uwe tarehe 27 tunatakiwa kwenda kupiga kura, na sio wimbo tu, tutafute mikakati na mbinu ya kuhakikisha wananchi hao wanakwenda kupiga kura. Hilo ndio jambo kubwa. Lakini nyinyi madiwani, kwa nafasi zenu mjiridhishe na mawakala ambao wanakwenda kusimamia kupiga kura, kwa sababu ni sehemu kubwa ya kutengeneza ushindi wenu kwenye nafasi zenu na kwenye mitaa yenu. Hilo ndio jambo kubwa. Tushirikiane vizuri na Chama cha Mapinduzi, lakini mshirikiane vizuri na wananchi wenu. Huko nyuma nimewahi kuhimiza kwamba ndugu zangu madiwani, tuna kila sababu ya kufanya mikutano na kutangaza kazi zilizofanyika kwenye mitaa yetu na kata zetu. Kwa hiyo hili jambo sasa wakati wake umefika wa watu kujua kilichofanyika na kufanya maamuzi, kiongozi gani anatosha kuwa kiongozi kwenye eneo fulani.
Ni zoezi la uchaguzi, maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo hivi karibuni tumefanya zoezi la uandikishaji wa wapiga kura ofisi ya msimamizi chini ya msimamizi wa uchaguzi ndugu yetu Mchele. Kwa kweli anawashukuru sana wananchi wa jiji la Mbeya kwa jinsi walivyojitokeza kujiandikisha kupiga kura kwenye serikali za mitaa. Na hivi sasa zoezi linaloendelea baada ya uandikishaji wa wapiga kura, sasa zoezi linaloendelea ni la uchukuaji au utoaji wa fomu za kugombea nafasi zile za uongozi, kwa maana ya nafasi ya mwenyekiti wa mtaa na nafasi ya wajumbe wa kamati za mitaa, kwa maana ya mwenyekiti mmoja kwa kila mtaa na wajumbe watano kwa Kwa maana watatu kundi la wajumbe mchanganyiko na wawili wajumbe wanawake. Kwa hiyo fomu zinaendelea kutolewa katika ofisi za wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wa mitaa, na tunavipongeza vyama vya siasa ambavyo mpaka sasa vimejitokeza kuwaleta wagombea kuchukua fomu za kugombea. Mpaka leo asubuhi vyama vimeendelea na utaratibu wa kuchukua fomu katika ofisi hizo za wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya mitaa, na mwisho wa kuchukua na kurejesha fomu ni kesho tarehe 1. Kwa hiyo tunatoa rai tena kwa wagombea wote wa vyama vyote vya siasa kwa kugombea nafasi hizo za uongozi wahakikishe wasisubiri zile dakika za mwisho, wajitahidi kuzichukua fomu kama hawajachukua, lakini pia wazirejeshe mapema kabla ya saa 10 kesho tarehe 1 Novemba.
Pengine takwimu zinasemaje sasa mpaka saa hizi?
Kwa upande wa takwimu bahati mbaya sijatembea nazo, lakini kiuhalisia watu wamejitokeza vya kutosha na wagombea pia wanaendelea kujitokeza. Tunaendelea kuzikusanya takwimu, kesho tutapata takwimu kamili.
Vile vile kwamba tuendelee kushirikiana katika chaguzi ambazo zinaendelea kwenye kata zetu, kwenye jimbo letu la Mbeya, tushirikiane, tusimamie ili kuhakikisha kwamba ushindi unapatikana, na sisi kama madiwani wa CCM tunaendelea kurudi na kuendelea kuongoza jiji letu la Mbeya, kwa sababu mwendo ambao tumeuanza sasa ni mwendo mzuri, mwendo ambao unaonyesha matumaini makubwa kwa wananchi, kazi ambayo inaonyesha matumaini makubwa kwa wananchi. Sasa isifike mahali hii kazi yetu kaja ikaishia njiani. Kwa hiyo tupambane, tuhakikishe kwamba kila aliyejiandikisha kwenye daftari la wapiga kura au daftari la mkazi wa mpiga kura aende akapige kura ili kuhakikisha kwamba ile asilimia 94 ambayo tumeandikisha jiji la Mbeya iweze kukamilika. Hizo ni salamu zake kwenu, na ametaka tuendelee kushirikiana kwa pamoja ili tuweze kufanikisha yale yote ambayo tulikuwa tuyafanye kwa pamoja.
Sisi kwanza tumelipokea vizuri na hata hivi tulishaanza hiyo michakato kwa sababu tunafahamu mipaka ya mwanasiasa na ambayo sio mwanasiasa. Yeye ameongea kama sehemu ya tume. Kwa hiyo ni lazima tutii. Serikali iliyoko madarakani serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hatuko tayari kuvunja sheria ambazo serikali yetu imetuagiza. Kwa sisi ni kama wahamasishaji tu, wasimamizi wa masuala ya uchaguzi. Serikali imeshawateua, kwa hiyo na sisi tunafahamu na hatuwezi kuvunja sheria, na tunamshukuru kwa kutukumbusha kwa sababu sisi ni wamoja, tunataka tufanye kazi kwa kushirikiana bila kuwabuguzi na bila kusababisha uvunjifu wa amani ndani ya nchi yetu.